أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وقائد مسيرتنا نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحابته خلص المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Qala inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dhurriyyati? Qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena leo kwenye darsa yetu nyingine. Darasa yetu ya leo, kama ambavyo aya Mwenyezi Mungu niliyotangulia kuisoma, maudhui yetu itahusiana na al-imama au al-khilafa, uimamu, kama ambavyo tunaita Imamu Ali bin Abi Talib, Imamu Hasan, Imamu Hussein, au al-khilafa kama ambavyo wenzetu wanasema Khalifa Abu Bakar au Khalifa Umar bin al-Khattab au. Ndugu zangu, khilafa au ukhalifa tunachokilenga kwenye darsa yetu, kama ambavyo tutaona kwa ujumla, ni ile almarjaiya ad-diniya baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na sio utawala. Zitakuja kufahamika kwa kadri darasa yetu itakavyokwenda insha Allah. Al-imama kilugha, neno hili ni masdar ala zinat fiala, kwa wale mjua lugha ya Kiarabu, ambapo al-imama kitaka kuijua masdari yake ni hiyo, fi'li yake ni amma ya ummu, kama ambavyo waweza kusema amma alqauma kwa fi'li almadhi, yani mtu ameongoza watu, au amma bilqaumi ukitaka itaaddi kwa ba ya ummuhum, masdar ni amma au imama au imamatan, kama kataba yaktubu katban kitaban au kitabatan. Hivyo ismul fa'il ya amma Itakuwa ni amun kwa kufanya idghamu ya mimu kwenye mimu nyingine, lakini kwenye matumizi ghalaba isti'malu almasdar, imaman ikatumika zaidi ambayo ni masdar mahala pa ismu alfa'il kwa sigha ya mudhakkar, sio imama, imetumika imamun kwenye ismu alfa'il, iwe ni kwa mwanamke au mwanamme, inatumiwa sigha ya mudhakkar. Kama vile ashia, iwe mwanamke au mwanamme, hutumiwa hivyo hivyo ashia. Na maana yake al-imama ni al-qudwa, na imam ni man yuqtada bihi fi qawlihi au fi'lihi, ni yule ambaye watu huongoka kwake kupitia yeye, imma kwenye kauli zake au kwenye matendo yake, bila kujali imamu huyu ni mwema au si mwema, kama Qur'ani ilivyolitumia neno hili ndani yake. Qur'ani imetumia neno imamu kwa maimamu waongofu kama inavyotuambia Qur'ani katika Surat Al-Anbiya aya ya 72. Mwenyezi Mungu anasema waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina, mpaka mwisho wa aya. Na tukawajaalia wao kuwa ni maimamu wanaoongoza kwa amri yetu. Na kama sehemu nyingine kwenye surati Tauba aya 12, Mwenyezi Mungu ametumia neno imamu, lakini kwa maimamu ambao si waongofu. Qur'ani ikasema faqatilu aimmatal kufri. Kwa neno imam linatumika iwe ni kwa muongofu au kwa ambaye si muongofu. Hii ni kilugha ndugu zangu, lakini kwa upande wa ilmi al-kalam al-aqaid, al-imamu alamatul hilli, akitambulisha al-imama kwenye albabu alhadi ashara, mlango wa al-imama, mapema kabisa kwenye safha ya 46, anasema al-imama riyasatun amma fi umuri dini wa dunya li shakhsin min al-ashkhas niyabatan ani nabiyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Imama ni utawala wa kiujumla, ni uongozi wa kiujumla katika mambo ya kidini na siasa za kiulimwengu. Anaochukua uongozi huu mtu miongoni mwa watu kwa niaba ya kukaa nafasi aliyoiwacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kufariki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bwana Mtume, ndugu zangu, uwepo wake kwetu alikuwa na majukumu ya kimbingu kuyatekeleza. Kuondoka kwake ni lazima kupatikane kiongozi ambaye ataendeleza majukumu, kusimamia majukumu aliyokuwa nayo Bwana Mtume kwa umma, ukiondosha suala la utume na unabii aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Al-Baydawi Naye anatambulisha al-imama kwa kusema ibaratun an khilafati shakhsin min al-ashkhasi li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fi iqamati al-qawanin ash-shar'iyya wa hifdh hawzati al-milla. Imama ni ibara inayomaanisha ukhalifa wa mtu miongoni mwa watu kumkhalifu, kukaa nafasi, kukaa khalfa, nyuma ya Bwana Mtume kwenye nafasi yake, kwa ajili ya kusimamia na kusimamisha kanuni za kisheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, pia vile vile na kuulinda umma ubakie kwenye umoja wa umma, watu wasiweze kuparaganyika. Na Al-Adhdu Ash-Shirazi, mmoja katika maulama wakubwa wa Ahli Sunnati wal Jamaa, ambaye ameandika Al-Mawaqif, kitabu muhimu sana cha aqida na ilmi al-kalam, na kuhifadhi uhalisia wa usunni wa kweli, ukiacha hawa ambao leo hata kwenye aqida yao wanafuata aqida ambayo sharh yake imefanywa na mawahabi na kuondosha usunni. Na baada ya muda asilimia kubwa ya masunni leo watakuwa ni masunni wenye fikra za kiwahabi, ukiangalia kwa namna wanavyokwenda. Anasema yeye katika Al-Mawaqif safaha ya 395 kwa nuskha nilionayo, kitabu muhimu sana. Hiya khilafatu rasuli, ni ukhalifa unaokaa baada ya Bwana Mtume. Mtu anakuwa khalifa baada ya Bwana Mtume fi iqamati din, katika kuisimamisha dini, bihaithu yajibu ittiba'uhu ala kafati al-umma, kiasi kwamba ni wajibu kumfuata kwa umma mzima. Huyu ndiyo khalifa, ndugu zangu, kwa upande wa ilmi al-kalam, ni mtu anayechukua nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuongoza umma, kuchukua hatamu za Uislamu, akaziba pengo la kumkosa kwetu Bwana Mtume, ukiondosha kushukiwa na wahai na unabii au utume kwake. Hivi ndivyo inavyotambulishwa al-imama au khilafa. Ash-Shahrastani kwenye kitabu chake Al-Milalu wa Nihal, nayo ni kitu muhimu sana mashekhe wasome. Mashekhe wengi hasa wanaopiga kelele, wanaopiga mayowe kuzungumzia madhahib za Kiislamu, moja ya kosa kubwa walilokuwa nalo, ishkali kubwa, ni kutokuwa watatufu katika Al-Milal wa Nihal. Hawajui hizi madhehebu wala hawajui dini mbalimbali, hivyo ni rahisi kuchukua nukta ambayo haina msingi wowote kwenye madhhabi fulani akaifanya kuwa ni kitu ameng'ang'ania ni hujja kwake, lakini ni kwa sababu ya mapungufu alionayo. Na wengi walioandika Al-Milal wa Nihal, ndugu zangu, wamekuwa na insafu sana katika kuelezea hizi madhahib kwa ujumla. Hivyo ni rahisi mtu akatuhumu, kama tutakavyokuja kuona inshallah kwenye darasa yetu hii, akatuhumu madhhab kwa kutoa riwaya kwenye kitabu kilichopo kwenye ile madhhab kwa mfano, bila kujali, je, madhhabi ile Ina msimamo gani katika lile? Bila kujua. Kwa nini? Kwa sababu hajui ya aqida ya madhhabu husika. Nikisema hivi ndugu zangu, kwa mfano kwenye takia, kuna watu walioutuhumu Shia kwamba takia ni katika usulu dini, na wameandika. Jarullahi Musa ibn Fatima ameandika ye kuuchafua Ushia akiweka takia kwamba ni katika usulu dini. Hata mwanafunzi wa ibtidai ukimuuliza usulu dini ni zipi, atakutajia takia imo. Lakini wameandika vitabu kwa kukosa utatufu kwenye mambo haya. Mmoja katika wanaopiga kelele ametoa riwaya kutoka, kwa mfano, kutoka kwenye Biharul Anwar. Maulana Sheikh Hussein ameeleza vizuri. Kwanza kiasli riwaya asili yake haitoki kwenye Biharul Anwar, labda aseme yeye ameikuta hapo, lakini kwa heshima ya Al-Allama Al-Majlisi ameng'ang'ania hapo, ambapo kuing'ang'ania kwamba asili ni hapo inaongeza ishkali kwenye riwaya hiyo, na ishkali yenyewe ni ishkali ya irsali. Tayari unaipomosha riwaya kabla hujajibiwa na yeyote. Kisha riwaya imerawiwa na rawi ambaye ni majhul, Maula Ali bin al-Husayn, ambaye vitabu vingine vya rijali vinasema ni Shuaib. Maula Ali bin al-Husayn ni majhul. Lakini kwa kukosa utatufu wa haya mambo wasema sitaki kujua ni sahihi ama si sahihi, maadhali ipo kwenye kitabu na mimi nasema hivi. Ni muhimu ndugu zangu kusoma Al-Milal wan-Nihal, muhimu sana. Shahrustani kwenye Al-Milal wan-Nihal anazungumzia al-khilafa mwanzo mwanzo kabisa kwenye safha ya 14 anasema wa a'dhamu khilafin baina al-umma khilafu al-imama, na khilafu kubwa baina ya umma huu wa Kiislamu, khilafu kubwa iliyotokea baina yetu ni suala la uimamu, ukhalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Idh ma sulla sayfun fil islami ala qa'idatin diniyya mithla ma sulla ala al-imamati fi kulli zamanin. Kwani anaeleza Shahrustani, upanga, vita, mizozano, magombano hayajawahi kuwa katika jambo lolote la kidini, watu wakapambana na kuingia kwenye vita kama walivyoingia kwenye vita kuhusu kadhia ya ukhalifa baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kila zama. Kwa ndugu zangu, ni suala zito lililoleta ikhtilafu kubwa baina ya umma, kama anavyotuambia Shahrustani kwenye Al-Milal wan-Nihal. Ndugu zangu, kabla sijaendelea hapa, tuna maswali kadhaa au nina maswali kadhaa ya kuuliza. Ukhalifa, ndugu zangu, kwa upande wa madhhab za wasiokuwa Shia ni kadhia haikushughulikiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kama ambavyo ni kadhia haikushughulikiwa na Mtume Muhammad na Qur'ani katika kuyahali kadhia hii, bali umma uliwachwa kiasi Bwana Mtume alipoondoka, umma wenyewe ndio ambao ulikuwa na wajibu wa kuchagua Nani khalifa? Swali la kwanza, imekuwaje kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye katika kuishi kwake amefafanua kila kitu, makubwa na madogo, mpaka kwenye Hijjatul Wadai akawauliza masahaba, je, mnashuhudia kwamba mimi ninaondoka hapa duniani nikiwa nimetekeleza wajibu wangu wa kimbingu kwenu? Na masahaba wakamuitikia, bala ya Rasulallah, umetekeleza wajibu wako. Na kwa nini wasimjibu hivyo, hali ya kuwa Bwana Mtume amewafafanulia mpaka kanuni za kukata kucha, mpaka kanuni za mtu akiingia chooni aingie kwa mguu gani, atoke mguu gani, akiwa chooni astanji vipi, hali ya kuwa Bwana Mtume ameingia mpaka vyumbani kwetu. Ukiwa wewe na mkeo, akhlaki za khulwa kati yako na mkeo ziwe namna gani? Mtume amefafanua kila kitu. Ilikuwaje mtume huyu, ndugu zangu, aache jambo ambalo masulla saifun, haukutokea ugomvi wowote katika huu umma, panga hazikunolewa katika jambo lolote jingine kuliko jambo hili. Bwana Mtume alisahau, aliwache, asigusie chochote, auache umma wake tu hivi hivi? Hili ni swali la kwanza, inaingia akilini. Lakini swali lingine, ilikuwaje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeleta manabii kwa kuwachagua yeye kutokea Adam alayhi salam mpaka Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyechagua mitume wote, lakini kutokea Adam mpaka nabii wa mwisho, yeye ndiye aliyechagua mawasii baada ya mitume. Asifanye hivyo kwa wasii wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa sababu ndugu zangu, katika historia hakuna umma wowote wa nabii yeyote uliokaa kuchagua khalifa wao baada ya mtume yule kuondoka. Hakuna umma uliokaa kuchagua kiongozi wao, wote ni kwa khiari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa nafsi kutoka kwake. Ilikuwaje kwa mtume wetu sisi bora ya mitume, Mwenyezi Mungu asishughulike na jambo hili kama tunavyoambiwa na wenzetu? Lakini pia swali kwa masahaba watukufu wenye heshima kubwa, hadhi, ubora, walioishi kwenye zama wahyi unawashukia, mwalimu wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ambao wamemuuliza Bwana Mtume maswali mbalimbali. Wapo waliokwenda kuuliza mpaka kuhusu maradhi mtu aliyokuwa nayo, Bwana Mtume ampe njia za dawa, atapona namna gani? Kuna watu wamekwenda kwa mambo binafsi binafsi, mengine ya aibu kabisa, wakamrejea Bwana Mtume. Ilikuwaje masahaba waghafilike kumuuliza Bwana Mtume kuhusu khalifa baada yake? Au je, ni kweli walighafilika na hawakujua kabisa khalifa baada yao ni nani baada ya Bwana Mtume? Hawa ambao wameuliza mpaka Qur'an atuambia yasalunaka anil mahidhi. Soma Qur'an.
Yasalunaka anil ahilla, mpaka majibu yanakuja kwa kutumia uslubu alhakim, kama wanavyosema watu wa balagha. Lazima uwajibu kwa mustawa wa akili yao kwa zama zile, watu ambao kuwaambia tu mimi ni nabii tayari wamwambia bwana mtume ni majnun. Je, uwaeleze kuhusu mwezi muandamo, uwaeleze masala ya mwezi unakuwaje, mzunguko wake kuizunguka dunia, watakuelewa? Ikiwa kadhia ya Isra tu walisema ni majnun, vipi kwenye maswali yao yale ikatumika uslubu alhakim? Lakini je, ndugu zangu, masahaba ilikuwaje waghafilike kwenye jambo kama hili? Mbali na hilo, bado kuna swali jingine, ni kuhusiana na wajibu wa kuacha usia. Wajib Qurani. Ndani ya Qurani aya zinatutaka kuacha usia, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiya lilwalidain walaqrabin. Imekuwa ni faradhi kwenu kama ilivyo kwa Suratul Baqara aya 180, mmefaradhishiwa nyinyi pindi mmoja wenu atakapojiwa na umauti, ikiwa ameacha cha kuacha, ameacha mali, ameacha kitu, alwasiya, aache usia, lilwalidaini walaqrabin, iwe ni kwa wazazi wawili au kwa jamaa zake wa karibu, bilma'rufi, kwa wema, haqqan ala almuttaqin. Hili ni jambo la lazima kwa wacha Mungu. Walifanya hili na Bwana Mtume akawahusia masahaba kuacha usia kwa kuambia si haki ya Muislamu yoyote yule ambaye lahu shay'un, ana kitu, yusi fihi, anachopaswa kuhusia juu ya kitu hicho, yabitu lailatain, alale nyusiku mbili, illa wa wasiyatuhu maktuba, lazima usia wake auandike. Kiasi Abdullah bin Umar bin al-Khattabi anasema, tangu nilipomsikia Bwana Mtume kuacha usia huu, kutueleza hivi, sijawahi kulala kitandani kwangu kwenye mto sina usia. Huwa lazima niandike usia wangu kila siku. Vipi yeye mwenyewe ameshindwa kuhusia kwenye jambo kubwa kama hili, jambo wajibu wake wa Qur'an? Kwa nini yeye awe ni wa kwanza kukhalifu jambo hili ambalo tunaambiwa ni wajibu wa Qur'an? Hapa kuna swali kubwa la kujiuliza kuhusu hili. Ndugu zangu, hii ndiyo al-imama, na haya ni maswali yetu kwa wale ambao wanasema Bwana Mtume hakuacha kiongozi. Tuendelee na mada yetu. Waislamu pia vile vile, ndugu zangu, wamehtilafiana kuhusu uimamu. Je, ni katika usulu din au ni katika furuu din? Je, Uislamu ni katika misingi ya dini, lipo ndani ya qadhaya aqaidiya au la? Ni katika fiqhiyat, ni katika furuu din? Ndugu zangu, Mashia tunasema al-imama ni aslun min usuli din, ni katika misingi ya dini. Wenzetu wanasema la. Kimsikiliza Al-Amidi au Al-Amudi katika Ghayatul Marami anasema wa'lam anna al-kalama fil imamati laysa min usuli diyanat, tambua ya kwamba suala linalohusiana na al-imama si katika usulu din. Anasema Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali katika Al-Iqtisadu fil I'tiqadi, inna nadhariyata al-imami laysat min al-muhimmat, hakika nadharia ya imam, ya uimamu si katika almuhimmat, si katika aqida. Walaysat min fanni almaqulat fiha bal min alfiqhiyat, bali si katika mambo ya misingi ya kiaqida ambayo hululi yake ni katika maqulat, la, bali ni katika fiqhiyat, ni katika furuu din. Pia vile vile Sheikhu Islamihim Ibn Taymiyyah, mzee wa Uislamu wao, Sheikhu Islamihim, yeye anasema kwenye Minhaji Sunna, innal imamata, hakika uimamu, laysat min al-arkani al-khamsa, si katika zile nguzo kuu za dini zile arkanul islami, haimo al-imama, wala min arkani al-imani sita, wala si katika nguzo za imani zile sita, al-imama haimo. Wala hiya min arkani al-ihsani, wala si katika arkani al-ihsan. Hivi ndivyo ilivyo al-imama kwa wenzetu, ni kama vile masahaba. Yani masahaba, ndugu zangu, si katika arkanul imani zile sita, si katika arkanul islam zile khamsa, si katika arkani nyingine zozote zile, ambapo kitu kikitoka hapo katika hili, anatuambia mwenye Sharhul Maqasid Saaduddin At-Taftazani anasema mabahithul khilafa al-imama ad-dawla inma hiya min al-furu'i, mabahithi ya khilafa au imama au daula ni katika furuu din, walaysa min aqaid ad-din, na haipo kwenye aqaid za dini, wala min usulihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, na wala si katika misingi ya dini. Wa min thumma, kisha fa innal khilafa wal ikhtilafa fiha, hakika khilaf na ikhtilafu kwenye masala haya, aliyaqu bihi awsafi alkhata was-sawab, ni sahihi zaidi kuwekwa, si katika kuambiana wewe ni kafiri, kwamba wewe ni uko sahihi ama hauko sahihi kwenye hili, umepatia ama haukupatia. Wadhararu wanafii walaysa alkufr waliman au ilhad, na si mambo ya kuwekwa mtu kwenye ukafiri kwa mujibu wa maelezo yao. Suala al-imama si suala la kumweka mtu kwenye ukafiri na kwamba mtu ni mu'min au ni mulhid, la. Hivyo ndugu zangu, ikhtilafu nyingine ni hii, wao wakaenda kwamba si katika usuluddin, ni katika furuuddin ambayo haipaswi mtu kuambiwa wewe ni kafiri na wewe ni mu'min. Si suala kuambiwa mtu wewe ni mulhid, si suala la kusema kwamba nina shaka juu ya kwamba ni makafiri au si makafiri. Hii ni kadhia ya al-imama. Nimependa niiguse sehemu ya kwanza kwa kuchunga muda. Zipo ikhtilafu nyingine, ikhtilafun fi nasbi al-imam, ni wajib au sio wajib, ni wajib kwa nani na si kwa nani. Dalilu ala nasbi al-imam ni ipi? Ni an-naqlu au al-aql, kwa msingi upi? Tutateremka nayo mada hii mpaka mwisho, ndugu zangu, kwenye kuimaliza hii na kila mmoja aielewe kwa upana wake.